Unajua tumedharauliwa na dunia kwa sababu tunaonekananga ni kama sisi hatuna akili. Na mimi sifurahiangi mpaka this age tunajengewa barabara na Wachina na wazungu sijui na watu wengine, barabara murram na lami kuchanganya, wakati watu wengine wanadeal na artificial intelligence na robots. Kweli bado tunafikiria, wakati watu wengine wanaenda kwa mwezi na rocket. Kuna vitu hatupaswi kuwa tunafanyiwa katika karne hii. Where are our engineers? Kwani university zetu zina produce graduates wa aina gani? Ati toothpicks tunaleta kutoka China. Mimi nikiwa president, kuna vitu naweza kufunga. Kuna vitu hata Mungu hakufanyia mwanadamu. Aliweka kiti kwa mti na akasema hawezi kukupasulia mbao akutengenezee kiti. Ni wewe utumie akili ujue kiti iko kwa hii mti, upasue mti utoe kiti. Nakataa utasa wa mawazo katika mwaka wa 2026, the year of divine fulfillment. I refuse a barren mind. In the mighty name of Jesus, we must go back to value addition. We must go back to manufacturing. In the mighty name of Jesus. Wapendwa, kuna vitu nyingi tunaweza kujifanyia, lakini tukikaa na utasa wa mawazo na tuwe na viongozi ambao pia ni tasa katika mawazo yao, tutaishi na shida nyingi na tutaonekana wajinga miaka mingi. Na kwa sababu hata wewe ni kiongozi in your own right, in your family, lazima ujiombee. Mimi huwa najiombea mawazo yangu.